Tunaambiwa serikali imewahakikishia Watanzania kuwa hakuna uhaba wa sukari unaotokea nchini na imejipanga kuhakikisha sukari inayozalishwa nchini inatosheleza soko la ndani.
Ahadi hiyo ya serikali imetolewa bungeni mjini Dodoma na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa wakati alipokuwa akijibu swali la papo kwa hapo kutoka kwa mbunge wa Mvomero Bwana Suleiman Ahmed Sadiq.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba hakutakuja kutokea upungufu wa sukari kwa sababu viwanda vyetu vya ndani vilishaanza uzalishaji na sasa vinaendelea na uzalishaji.
Aidha, kuhusu suala la kudhibiti upandaji wa bei za sukari nchini, waziri mkuu amesema upo mpango ulioandaliwa wa kuvishirikisha viwanda vya ndani ili kuhakikisha bei ya sukari inashuka.
Kuzuia upandaji wa bei, serikali itakuwa iko tayari kutafuta namna nzuri ya kupata sukari tukishirikiana na viwanda vyenyewe, ikiwa ni mkakati wa kuvilinda viwanda vya ndani vinavyozalisha sukari ili viweze kuongeza uwezo wa uzalishaji wa sukari nchini.
Akijibu swali la kiongozi wa upinzani bungeni Bwana Freeman Mbowe, waziri mkuu alichukua wasaa huo kulihakikishia bunge kuwa serikali inayo nia thabiti ya kukuza demokrasia nchini.
Nataka nikanushe kwamba Mheshimiwa Rais hajawahi kutangaza kuvifuta vyama vya upinzani. Watanzania wote wanajua nchi hii inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu.
Pamoja na majibu hayo, kiongozi huyo wa upinzani hakuridhika na majibu yaliyotolewa na waziri mkuu kwa madai kuwa hali halisi inaonyesha kuwa upinzani nchini umekuwa ukiminywa kuendesha shughuli za kisiasa nchini kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.